Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Karibuni tusikilize neno la Mungu.
Somo la Zaburi ya 127. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaamka mapema na kukawia kwenda kulala, na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tukiwa tumesimama mahali hapa, somo hilo la Biblia ambalo limetoka Zaburi ya 127 mstari wa kwanza mpaka wa pili unatukumbusha tena juu ya ukuu wa Mungu na unyonge, ubure, umaskini wa mwanadamu. Bwana yeye asipoanza, sisi tukianza hatufiki mahali popote. Tunaweza kuona kwamba huko njiani mara moja tumeanza tumefika mbali sana, lakini mara moja mambo yanageuka. Lakini pamoja na Mungu mambo yanakwenda kama yalivyopangiliwa. Unakwenda unayakuta daima ni yanakwenda, yanaanza na yanakwenda juu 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 juu. Ndiyo tuna kweli tunafanya kazi, lakini tunavyofanya na mambo yanavyokwenda ni yeye mwenyewe anaonyesha miujiza. Unaona hata watu wanasifu jengo kwa namna ambazo sisi kwa kweli hatukuwa na ujuzi wa kuwafikisha hapo, lakini kwa sababu hekima ya Mungu, mwanga wa Roho Mtakatifu, maongozi ya Roho Mtakatifu yanaelekeza daima, basi unajikuta tuko mahali kama hiyo ya hata ya kuona kwamba sisi ni mfano na hata watu wengine wakachukua kitu kwetu wakapeleka kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tunaanza pamoja na Mungu, na sasa tusali rasmi sala ya kubariki eneo. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyezifanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na kuendelea. Kumbe ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tuko mahali hapa tunapotaka kujenga ofisi ya parokia, ili kabla sisi ya kuanza shughuli yoyote ya ujenzi, kwa imani kuu tunaomba kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo la kujenga ofisi ya parokia teule hapa Mola tunayofanya leo Kwa utukufu wako na kanisa lako takatifu na kwa manufaa ya jamii yote, iendelee siku zote, siku kwa siku, hadi kufikia utimilifu wake. Kwa hiyo Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba upende kubariki eneo hili tunapopenda kujenga ofisi ya parokia, ili baraka yako tangu hapa mwanzoni kabisa maendeleo na ujenzi, ili hatimaye baraka yako na hawa watoto wako wanaofanya kazi hii hapa waendelee kupata usalama na pia heshima kwa ajili ya mashauri na huduma nyingi za kiroho, za kichungaji na za kimwili pia. Tunakuomba wabariki wajenzi wote na wafadhili wote wa ndani na nje watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Nyimbo nzuri za matumaini, waimbaji, nani anajenga? Kaa mbele utuonyeshe. Kaa mbele, kaa mbele. Tumaini letu mama,
Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Tunakuja leo mama yetu, tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao. Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria. Hapa duniani kuna vishawishi vingi vinavyotusonga sana, tunashindwa tukiwa peke yetu. E mama, utusaidie, tuvishinde vishawishi vyote. Tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria, tumaini letu mama, Mama Maria, tumaini letu mama, e mama mwema, ndiwe tumaini letu, ewe mama yetu Maria.
Sehemu gani mjenzi tena naifahamu? Jembe napiga wapi? Ni sehemu gani? Mwanzoni, katikati ya wapi? Sema wewe sasa, jengo la kwako ni wapi? Onyesha sasa. Jembe. Hebu.
Kutoa kidogo maelezo. Wewe umeshajenga tena wapi? Na hii ofisi kama sisi tunazo, tuna mafedha, ukimaliza tunakupa mengine, ukimaliza tunakupa mengine, section nyingine, ukimaliza tunakupa nyingine, ukimaliza tunakupa nyingine. Utakabidhi ofisi mwaka gani au mwezi gani? Naomba useme kwa sauti usikike.
Hii ofisi kwa scope ambayo ipo hapa tunaweza tukaifanya ndani ya miezi 4 kama flow ya hela ikiweko vizuri, kwa maana material yakifika kwa wakati na malipo yakiwa vizuri. Ndani ya miezi 4 tunaweza kuimaliza. Kila mwezi tunaweza tukafanya flow moja.
Miezi 4. Mbona michache sana? Ufanye usiku na mchana, usije ukalipue mambo hapa. Sema kwa uhakika tu, hata tukienda mwaka mmoja sisi hatuna shida, tunataka kitu ambacho ni cha kanisa ambacho kimeimarika. Utatumia miezi muda gani? Kama fedha ukimaliza section hii unasema unahitaji fedha hii tunakupa. Ukimaliza tunakupa. Utatukabidhi baada ya miezi mingapi au mwezi upi?
Sasa hivi ni mwezi wa almost wa 9 tuseme, na kama ni paka tukifanya paka finishing tunaweza tukaenda hadi mwakani kama mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Ndio tukienda paka finishing kwa maana ya rangi kila kitu,
Kwa hiyo ni miezi kama bado imebakia miwili, miezi hapana, imebakia miezi mitatu, wa 9 mzima, 10 mzima, 11, 12, miezi 9, miezi 10.
kama miezi 10 hivi, miezi 9 10.
Na tukabidhi wala miezi 10.
Ndio.
Hapo tumpongeze. Mpongeza hewa. Sasa tunahitaji matendo.
Bye.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunatangaza rasmi kwamba nyumba hii ijengwe, ofisi ijengwe na kwa viwango vya hali ya juu kama mnavyofahamu jimbo letu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, neema Bwana yu nawe, kuliko wanawake wote, mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Basi ndugu zangu, tunaanza hivyo, tunaamini kabisa kwa ile sala kuu ambayo tumeanza nayo, misa takatifu ambayo sisi tunatangaza ndio jimbo, ndio jembe letu la tunalopiga tunapoanza jengo lolote, na kwa alama hii ambapo sasa tumekuja kuifanya hapa rasmi, kuonyeshwa rasmi tena, tukaiombea tena tukiwa tumejikita kwenye maandiko matakatifu. Tunaamini kabisa kwamba kwa umoja wenu tunavyowafahamu, jengo hili linakwenda kujengwa kwa miezi hiyo 10 aliyotuambia mtaalamu wetu, na hata bila shaka haitafika. Tunamshukuru Mungu sana, tunawashukuru nyinyi sana, na tunawatakieni baraka za Mwenyezi Mungu, na hasa ufanyizi wa jambo hili takatifu na la heshima katika parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na abariki kazi itakayoendelea hapa pamoja na mafundi wote watakaojenga mahali hapa, waongozwe daima na Roho Mtakatifu na wafanye mambo kwa uhakika, wakiwa wanajua kwamba ni sehemu mojawapo ya uinjilishaji wetu.
Katika jimbo letu tunapokuwa na jengo kama hili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Siku njema.
Asante Baba Askofu.
Wimbo wa Mtakatifu Yosefu. Yosef tuna sifa.